Tumeungana na watu wengine wengi. Mlisikia rafiki yetu kiongozi Musalia Mudavadi na kundi lake la ANC, Mheshimiwa Moses Wetangula na kundi lake la Ford Kenya wameungana na sisi UDA katika kupanga umoja ya Wakenya. Nia yetu ni kuunganisha taifa lote la Kenya. Ile siasa tumekataa ni siasa ya kugawanya Wakenya katika misingi ya kabila na dini na kijiji na kona, kwa sababu kuna wale wanasukuma vyama ambazo zimetengenezwa ya sehemu na kijiji na kabila fulani, na hizi chama zinatengenezwa saa hizi kwa sababu wako na njama ya kujaribu kugawanya Wakenya, ndio watu wachache waendelee kuwa na usemi, waendelee kuamulia Wakenya wengine, kwa sababu hawataki Wakenya waungane, kwa sababu Wakenya wakiungana, wakiwa na umoja, watakuwa na uwezo wa kujiamulia yale mambo wanahitaji. Lakini wakigawanywa katika vikundi kidogo kidogo, inakuwa rahisi kuamua mambo juu yao. Watu wengi wanalalamika, oh, mbona hawa wameungana, mbona hawa wameungana? Sasa mi nataka niwaulize, Wakenya wako na uhuru ya kujiamulia, lakini kwa sababu hawa watu mentality yao ni ukabila, wakiona Musalia ameungana na Wakenya wengine wa UDA na Ford Kenya na ANC, wanaenda kukusanya ati viongozi wa kabila yake ati wamkejeli. Nataka niwaambie, Musalia hajaungana na sisi na ANC na Ford Kenya kwa sababu ya kabila yake. Ameungana na sisi kwa sababu tunataka kujenga Kenya moja ya Wakenya wote. Sisi hatufikirii vile nyinyi mnafikiria. Nyinyi mnafikiria ukabila.